Katika klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari zilizotufikia na zenye uhakika zaidi zinasema kwamba klabu hiyo ya TP Mazembe, yani klabu kongwe katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yenye umaarufu mwingi na iliyoweza kubeba vikombe vingi vya CAF na vya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba rasmi imeamua kumbakisha Kongo au kumpeleka Kongo kiungo na mtu tegemeo na kipenzi cha wanamsimbazi, yani Simba Sports Club. Hapa tunazungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chama, yani Triple C, mchezaji ambaye ameweza kucheza kwa mafanikio toka aingie katika klabu ya Simba, kwani ndiye pekee ambaye amewavusha kutoka hatua ya makundi kuelekea robo fainali na pia amesababisha Simba iweze kupata mafanikio makubwa sana kupitia yeye Clatous Chama. Hivyo klabu ya TP Mazembe kulingana na kipengele kilichopo katika timu kama inaingia hatua ya nusu fainali kwamba inaruhusiwa kuongeza wachezaji wasiozidi watatu. Hivyo katika rada zao ni kwamba Clatous Chama wamemuona kwamba ni mtu pekee na sahihi kiungo huyo anaweza kuenda kuongeza nguvu katika klabu ya TP Mazembe, hivyo kuwapelekea kuvuka hatua ya nusu fainali na kuingia fainali na ikiwezekana kulichukua kombe kabisa. Naam, wapenzi wa Simba wajiandae mkao wa kula kwamba wanaweza kapoteza wachezaji wengi kipindi hiki, haswa kwa sababu wachezaji wao wameonekana ndio wachezaji pekee ambao wana nguvu na wana mbinu nyingi za kuweza kuzivusha timu zingine. Hivyo basi dau nono limeweza kuwekwa mezani la Clatous Chama kwamba karibia pesa za Kitanzania karibia bilioni 15 ndio dau ambalo Simba wameweza kulitaka kwa Chama, lakini wao TP Mazembe wao wanataka kuweka mezani dau la bilioni 10. Hivyo ni makubaliano madogo tu yanayotakiwa kufikiwa, kwani Chama anatakiwa kwenda TP Mazembe kuisaidia kuvuka katika hatua ya nusu fainali. Naam, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zetu tunazokuletea kila baada ya muda tunavyozipata mitandao mbalimbali.